Ndio sherehe ambazo nimewahi kufanya kwa kudhania kwamba ni sherehe, lakini hakika baada ya muda ziligeuka kuwa ni majonzi. Ungana nami katika kipindi hiki ni kuelezea ushuhudawangu kuhusiana na sherehe ambazo nimewahi kutana kuzifanya, lakini baadaye zikageuka kuwa ni majonzi baada ya muda mfupi. Mwaka 2013 nilifanya sherehe nyingine ambapo hii ilikuwa ni kuhusiana na kupokea mshahara wa kwanza. Najua kwa mtu yeyote ambaye yuko masomoni ama amepitia maisha magumu kidogo wakati anasoma, tofauti na familia zile ambao unasema ni familia bora. Walio wengi huwa tuna shauku sana kupokea mshahara. Yaani unasemea nikimaliza masomo yangu na muda wote sisi ambao kwa mfano mimi nimesomea udaktari na mara nyingi sana na masomo yale si mepesi. Kuanzia unaingia darasa la kwanza mpaka ngazi hiyo ya chuo kikuu ni kama masomo yako ni ya usiku na mchana. Kuna wakati ambapo wakati tunasoma tulikuwa tunasema ni kukesha, ni unafika hatua unasoma mpaka saa 9, saa 10, mpaka alfajiri bado unasoma, kwa sababu ni masomo yenye kutaka, ni mfumo ambao hakika unakufanya uwe kama mtu wa kukariri, kwa sababu masomo yale yani yanataka muda mwingi sana upo na vitabu vile vile na masomo yale yale, na kwa kufuata mtaala ama curriculum ambayo imewekwa labda na wizara. Kwa hiyo ulikuta tunasoma muda mwingi sana na tunatumia muda wetu mwingi mpaka hatua unafika hatua unakuwa tena uwazi nje ya vitabu. Kwa hiyo mateso yale yote ya masomo kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu, kipindi chote hicho ni cha masomo ambayo hayana mapumziko. Lakini baada ya kumaliza, kila mtu alikuwa na shauku apate mshahara, aanze kulipwa. Bila shaka mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu wale ambao ukishamaliza na una shauku kila nyumbani, ukikaa kule chuoni wanakupigia simu, vipi unamaliza lini? Zile simu sio kwa bure, zile simu zinakuwa zina cheki kama vipi, na cheki yako inaanza kusoma kama unaanza kuingiza mshahara. Kwa hiyo wanakuuliza, na masomo yetu yanachukua muda mrefu, karibu kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu, na ni miaka mingi sana ambayo umetumia. Na kwa hiyo kama ni wazazi, ni ndugu, marafiki, ya familia, wanakuuliza kutoka familia ambazo mara nyingi sana kipato chao ni cha kawaida, utakuwa ukiulizwa ama vipi unamaliza lini? Ile kuuliza unamaliza lini si kwa lengo la lolote lile, ni kuhakikisha kwamba unaweza kumaliza na kulipa fadhila. Unaweza kumaliza na kuokoa familia yako, kuweza kuikomboa katika wimbi pengine la kipato cha chini au kipato duni. Unaweza kumaliza pengine na wewe kama hivyo labda, na mara nyingi tena tukuta kwa sababu umesoma muda mrefu unajikuta tayari una majukumu mengine, labda una familia tayari, wengine una watoto ama una familia tayari. Na kwa namna moja au nyingine hiyo ni ilifanya nifanye sherehe kwa sababu niliweza kusema oh yes, nimevuna sasa mavuno yangu miaka yote niliyokuwa nimesoma, nimeteseka shuleni na mazingira magumu ya shule, kwa sababu wengi tulisoma shule za boarding na ambazo shule ambazo ni hazikuwa na huduma mzuri kwa upande wa malazi, upande wa chakula, kwa ujumla wake palikuwa ni maisha yale ambayo nasema ni maisha magumu, lakini tulimudu. Kwa hiyo ukianza kupata mshahara wako ilikuwa ni kama ni furaha kusema oh yes, nilichokuwa nimepanda sasa nimevuna. Mwaka 2013 ni mshahara wangu wa kwanza ambapo ilikuwa kama kwenye shilingi 960,000. Pesa hiyo hakika kwangu ilionekana kama ni pesa milioni mamilioni ya pesa katika macho ya haraka ya mtu ambaye anatizama kwa haraka, niliona kama pesa nyingi. Na hiyo pesa baadaye nikuja kuiona ni hakuna chochote, ni uongo mtupu ama ni kitu kidogo au wanaita peanut, ni kitu kidogo sana ambacho unapewa baada ya kusota sana kazini na kufanya kazi usiku na mchana na kuhakikisha kwamba unaachana na ndoto zako. Mara nyingi nimeona ile mshahara mara nyingi kama unanunua. Mimi nilivyotazama ule mshahara ambao nimepata, nilipata mshahara wa kwanza au kufika tarehe 10 ushaisha, kwa sababu unaona niko na mategemeo mengi sana kwamba wewe pesa ni nyingi, lakini hakika haikuwa nyingi kwa sababu nikianza tena kusaidia labda ndugu mwenyewe na kutunza familia, nikuta naisha hiyo pesa inaisha tarehe 10. Sasa pesa hiyo ikaanza badala ya kuwa ni furaha ikaanza kuwa ni kama majonzi, kwa sababu kila mmoja anajua pengine ni ndugu zako ni nani, anajua kabisa yule pale anapata mshahara, na kwa hiyo wategemezi bila shaka wanakuwa wengi, kwa sababu hao watu wote walijinyima kusomesha wakati wewe unasoma muda wote masomo yako yote. Na nimeona wazazi wengi sana wakifanya hivyo, wengine mpaka wanauza nyumba, wanauza viwanja, wengine wanauza asset zao za maisha yao mpaka wanabaki zero kabisa.
Nimeona wazazi wengi ambao wamejitoa kwenda kupeleka watoto wao mashuleni, hali ya kuwa wenyewe tu hawezi kumudu mlo wao, chakula chao pale nyumbani, wakitegemea kwamba mtoto wetu akimaliza basi kwa sababu atakupokea mshahara ataweza kututunza na kurudisha zile fadhila. Mimi sikuwa tofauti sana na wale wazazi wengine, ingawa namshukuru Mungu, familia yetu haikuwa mbaya kwa sababu babangu mwenyewe alikuwa tayari ni mkulima na aliweza kumudu kuishi maisha ambayo alitutunza sisi mashuleni na kuhakikisha kwamba familia angalau iliweza kwenda hata bila sisi kurudisha zile fadhila za mshahara. Lakini familia nyingi zilikuwa kisagameno kwa sababu uwekezaji pekee waliofanya ni kuhakikisha kwamba wanapeleka wale watoto shuleni kwa kujinyima, hata kukosa chakula au kula mlo mmoja kuhakikisha kwamba mtoto fulani anasoma. Na kwa hiyo mara nyingi ni mtihani, kwa sababu ukishamaliza na ukapata kazi tayari inabidi familia nyingi zinategemea urudishe fadhila. Haikuwa tofauti sana na mimi kwa sababu ilianza tena nitunze familia yangu mwenyewe na nianze kuanza kufanya mambo mengine, na hakika nimeona watu wengi wakifanya kazi namna hiyo. Nami baada ya muda niligundua kwamba 960,000 ilikuwa si chochote si lolote, bali ilikuwa ni peanut, ni kitu kidogo sana, ni tone katika bahari, ni tone la wino katika bahari, kwa sababu haikuwa pesa, haikuwa ni pesa ambayo ingeweza kununua ndoto yangu, haikuwa pesa ambayo ya kukidhi mahitaji yangu, haikuwa pesa ya kusema kwamba ni ya kufanyia sherehe, bali ilikuwa ni kitu kidogo ambacho baada ya kukimbia maili 1000 unapewa shilingi 100. Haikuwa tena furaha. Baada ya miezi mitatu minne nikagundua kwamba sherehe nilofanya ni sherehe ya kimakosa, wala mshahara ule haukustahiki kufanyiwa sherehe. Kama ni mzazi na kusii, ikitokea kwamba tayari unawekeza kwa mwanao anaenda chuo ama shule, usiwe na mategemeo makubwa sana kupindukia, kwa sababu si kwamba mshahara atakaopata utaendana na uhalisia wa muda huo. Na kuna maswali ambayo ya kuhoji ambayo nimekuwa nikioji mara nyingi. Unakuta masomo yako, masomo ya kumsomesha mtoto hii inachukua milioni pengine 40 ama 100 au 150, lakini akija kupata mshahara kwa mwezi atalipwa 400,000 ama 500,000, na hakika mpaka hiyo pesa kuja kurudisha, kama ni biashara, ni biashara ambayo haina mahesabu. Sisemi kwamba watoto wasisome, sisemi watu wasiwekeze katika mfumo wa elimu ya madarasani, lakini wekeza kwa akili na muda wote, soma kwa malengo au somesha mtoto kwa malengo. Na mara nyingi ambayo mimi kwangu mimi ambapo labda ingekuwa kama mtu ananiuliza unataka kusomesha mtoto wako ili aweje, mimi ningemwambia kama nina biashara ambayo nafanya nimeanzisha, kama ninalima ama niko na biashara yote ambayo naifanya, basi nitampeleka mtoto wangu kusoma akiwa anajua anasoma, ili pengine arudi aweke aweze kuboresha ile biashara ambayo tunayo pale nyumbani. Najiuliza ni familia ngapi ambazo zina biashara pengine ni ya ufugaji. Najiuliza kuna biashara nyingi sana, kuna watu ambao ni familia ambazo zimeweza kusomesha watoto wao kwa gharama kubwa sana, kwa kutegemea zile biashara ambazo wako nazo, mpaka biashara zile hufika hatua mpaka zinafifia hadi kuharibika. Kuna watu wanafanya biashara ya kuuza hardware, kama cement, mabati, wanasomesha watoto mpaka vyuo vikuu. Na kuna watu ambao wana watoto ambao yani wametoka kwenye familia ambazo wao ni asili yao ni watu ambao labda ni wavuvi, wanavua samaki, au ni watu ni wana njia mbalimbali za kuingiza kipato, wana biashara ambayo ni familia. Mimi kwa mawazo yangu ni kuwaza kwamba kwa nini tusiwapeleke wale watoto wetu mashuleni kwa lengo kwamba aende pengine ajifunze labda kompyuta, arudi pale aweze kuingia katika mitandao na kuboresha biashara ile kwa kuiweka mitandaoni, ama akienda kule kusoma anaenda kusomea sheria na kurudi kuwa mwanasheria pengine wa biashara ile ambayo mnaifanya na kuboresha utendaji, au meneja rasilimali watu arudi aweze kuendesha kusimamia ile biashara, kuwa meneja ya biashara hiyo katika familia. Tukienda na falsafa hiyo, hakika itakuwa ni falsafa sahihi ya elimu. Lakini tukienda na malengo ya kwamba kama nilikuwa nayo mimi mwanzoni kwamba nasoma sasa, nikimaliza shule kila kitu itakuwa sawa, nitaajiriwa, ambapo sikuwa sijui naajiriwa wapi, na nilikuwa naishi tu yani kama watu wengi wanafanya mchezo huu wa bahati nasibu. Mimi naita mchezo wa bahati nasibu kwa sababu mara nyingi unatumia pesa nyingi alafu haujui kama utakwenda kuvuna. Unatumia pesa nyingi kuwekeza kwenye elimu ya mtoto wako, lakini mwisho wa siku na akitoka kule chuoni ama shuleni haujui kama unaenda kupata nini baada ya yeye kumaliza. Sasa badala yake mimi nafikiria ni vizuri kutengeneza mifumo ambayo Kwa wazazi, hiyo ni ujumbe kwa wazazi kwamba tutengeneze mifumo ambayo watoto wenyewe wakirudi wanaweza kurudi kwenye biashara zetu ambazo tunazifanya pale nyumbani na kuweza kuziboresha. Nilichokiona mara nyingi sana kwa biashara sisi wa hasa Afrika tunakuwa na falsafa moja: mtoto akishatoka nyumbani, labda ametoka kwenye familia ya wakulima, akienda kusoma, akirudi tena udongo yeye ni uchafu. Ametoka kwenye familia ya wafugaji, akienda kusoma, akirudi tena pale nyumbani anaona ile mifugo ni uchafu mtupu, hawezi kushika ng'ombe, hawezi kukamua maziwa, anaona ni uchafu. Na hii ndio nafikiri Chinua Achebe ama Chinua Achebe kama sijakosea aliweza kuweka vizuri kwamba habari ya Okonkwo ambaye alienda kusoma ughaibuni huko magharibi, alienda kusoma Ulaya, na baada ya kurudi nyumbani kwao kila kitu anakiona ni cha ovyo, cha kibaya. Mimi nadhani elimu zetu za Afrika kama zingeweza kubadilisha fikra namna hiyo kwamba watoto wakienda kusoma waende kusoma vitu ambavyo viko vinapatikana mazingira ya nyumbani kwao, ili wakitoka kule masomoni waende wakaviboreshe, kama mimi ambavyo nimeweza kufanya wakulima, wazazi wangu walikuwa ni wakulima na nimeenda kusoma na nimekuja na fikra mpya pengine, na nimeweza kuboresha kile kilimo ambacho tumeweza kwa wazazi wangu walikianzisha au mababu walikianzisha. Ikiwa hii ni falsafa ambayo itafanywa na wazazi wengi, hawatojutia kuwasomesha watoto wao, kwa sababu ina maana mwisho wa siku watapata ajira ya uhakika. Sasa hivi tunavyoelekea, ajira zimekuwa tena ni mtihani. Huenda pengine mimi nilipata mshahara, lakini kuna uwezekano mwanao akamaliza leo, lakini akakaa miaka 20 15 na akakosa mshahara. Na nina mfano mmoja ambapo rafiki yangu mmoja alimaliza chuo kikuu Dar es Salaam, UDSM kama wanavyoita, na aliomba kujitolea TRA, ambapo pale TRA wenyewe walikataa asiende kujitolea pale, kwa sababu nahisi wao kumzuia pale asiende kujitolea ni kwamba walihisi baada ya muda akizuia, akijua ile kazi atachukua nafasi ya watoto wao ambao nao wako masomoni. Kwa hiyo badala yake mimi nafikiri kama wazazi mwaze kusomesha watoto kwa malengo kwamba warudi wafanye kazi za pale pale nyumbani. Na kwa wanafunzi, huu ni ujumbe mkubwa sana. Tumekuwa kule vyuoni, mimi mwenyewe nimekuwa nikinufaika na mikopo ya serikali, ambapo kwa namna moja au nyingine tulikuwa tukipewa boom, kitu inaitwa boom, pesa ya kujikimu ya kula kila siku, ambapo tulipewa pesa ambapo hakikisha kwamba unaishi. Na mara nyingi sana wanafunzi kule vyuoni tunatumia pesa ile kama kufanya anasa. Umetoka kijijini lakini unataka kwenda kufika chuoni pale kuishi kama mtoto wa familia bora na kukaa katika mazingira ambayo ya tofauti kabisa na mazingira ya anasa, na kutumia pesa ile ya kujikimu ambayo umepewa na serikali kufanya anasa, na mwisho wa siku ukimaliza tena chuo unaenda tena mtaani, unafika unaanza kutafuta ajira, na kila siku unatafuta ajira. Kumbe ulitumia pesa ile kwenda kununua sabufa, unanunua home theater, mziki mkubwa, unanunua manguo kila siku, simu ya milioni 8, unatembea milioni 1, simu ya milioni 1, unatembea na vitu vya kwenye chumba cha mwanafunzi wa chuo kikuu ukiingia ni utashangaa. Una mwingine anatoka kwenye familia ambao yani hakika wao wanaishi kwenye nyumba ya tende au kwenye slope, lakini kule chuoni chumba chake imejaa vitu vya milioni 6 ama milioni 8 kwenye chumba chake. Kwa hiyo mimi nawazia kama ningerejeshwa tena kuwa mwanafunzi, ningetumia pesa ile ambayo napewa ili kujikimu, nikatenga kwa umakini zaidi, nikajinyima, nikaenda kuwekeza katika miradi ambayo mimi baada ya kumaliza nitaenda kuwa tena kujiajiri kwenye miradi ambayo nilianzisha mimi nikiwa chuoni. Hakika kama mwanafunzi, kama utaanza kufunguka kifikra na kuanza kuwazia kutumia pesa yako unaopata aidha pale chuoni kwa kupewa na serikali, na wale wanafunzi, kuna wanafunzi ambao mkiwa chuoni unaweza ukatuma message hata kwa mjomba, kwa shangazi, na unamwambia labda sina pesa, naomba msaada kidogo, sina pesa na labda kununua vitabu. Lakini ukitumia vizuri pesa hiyo ambayo unachangiwa ukiwa masomoni, ukaweza kuitenga na kuanzisha mradi ukiwa masomoni, hautojutia. Kwa sababu ukitoka kule masomoni utatumia mradi kama sehemu yako ya ajira na itakuwa ni sehemu yako ya kimbilio la kwanza kwenda kujiajiri baada ya kutoka masomoni. Ni fikra potofu sana kutoka chuoni ukiwa na vyeti tu, hauna kitu kingine zaidi, ni cheti tu. Mtu akikuuliza we ni nani, unaanza kwa kujitambulisha kutumia cheti chako, haitokusaidia. Bali anza kutengeneza mfumo ambao we mwenyewe ukitoka chuoni utakuwa na mfumo ambao umeweza kuanzisha biashara yako, miradi yako ambayo ukitoka kule chuoni utaweza kuajiriwa na ile miradi na hakika hautojutia. Na mimi nimekuwa ni mfano, wakati niko mwaka wa 4 niliweza kufungua biashara yangu ambayo Hakika iliweza kunikomboa na kunifungua fikra wakati niko masomoni bado, lakini nilifanya biashara nikiwa bado niko chuoni, lakini natoka nafanya biashara yangu mtaani, na hiyo biashara yenyewe iliweza kunipa fikra nyingi na namna kuishi baada ya masomo na namna ya kuishi hata nikiwa kazini. Nilianza kwanza kufikiria, au ndio biashara ya kwanza nilofanya ilianza kunitoa kwenye giza ya ile kwamba lazima nitegemee vyeti kupata kazi. Kwa hiyo haikuwa fikra hiyo, na imenisaidia sana baadaye kwamba nimeweza kujitoa katika mnyororo ule wa kuajiriwa, kutegemea ajira na kuanza kujitegemea kwa kutumia biashara zangu ambazo nyingine hakika nilianzisha nikiwa bado masomoni. Japo nyingine zina changamoto pekee mbalimbali, lakini ni kwa namna moja au nyingine zimenisaidia na kuweza kunipa uzoefu mkubwa sana katika biashara. Kama wewe ni mgeni katika channel yetu ya YouTube, mimi naitwa Dr. Mdashiru Nur Ibrahim na nimekuwa katika harakati mbalimbali kama harakati za kuwakomboa watu mbalimbali kupitia ushuhudawangu. Hakikisha kama wewe ni mgeni hapa, hakikisha una subscribe kwanza katika account yangu ya YouTube ili uweze kuendelea kupata masomo. Fuatilia account yangu ya YouTube kwa jina la AJE-FARMS, na kisha unaweza kusubscribe hapo ambapo utapata masomo mbalimbali ambayo utakufungua fikra namna ya kuwekeza, namna ya kulima kibiashara, namna ya kuishi mtaani, namna ya kutumia elimu yako kwa manufaa makubwa. Thank you for watching.